Katika hali ya kushangaza iliyotikisa mitandao ya kijamii na kuchochea mijadala mikali miongoni mwa waumini na wananchi kwa ujumla, mchungaji mmoja nchini Kenya ameripotiwa kumpiga mfuasi wake kofi hadharani baada ya kumkuta amelala wakati wa ibada. Tukio hilo lilinaswa kwenye video ambayo kwa sasa imesambaa sana mitandaoni na limeibua hisia mseto. Chimakeke hakusita kutoa maoni yake juu ya tukio hilo kupitia post yake Instagram. Chimakeke alieleza kwa hisia kali. Huyu hapa, msikilize.
Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Huyu ni mume wa mtu, huyu ni mzazi wa mtu, huyu ni mtoto wa mtu, huyu ni ndugu ya mtu. Huyu aliyepigwa mabao mbele ya congregation, mwanangu, amechezea kichapo. Unafikiri mtu anajisikia vipi? Familia yake nyumbani inamuona vipi sasa hivi eh? Afu waga mnachukuliaga poa poa sana nikiongelea hizi dini za mchongo, na kuhakikishia huyu aliyepigwa huyu, kama angelikuwa yupo baa ana mawazo, afu watu wanamwangalia walevi, wangeambia mwanangu, vipi, mzima, upo sawa, sogeza glasi, wangemiminia ulevi, chakula angekula na nauli angepewa au lifti. Na kuhakikishia huyu angekuwa ndo yupo baa sasa hivi ana chupa yake hivi mwanangu ya ulevi imedondoka, eh? Alafu ana mawazo, angenunuliwa mwanangu na walevi, au hata mwenye baa meneja angemuita, mwambie vipi, upo sawa, lakini una matatizo. Yaani upendo baa, rafiki yangu, na lift huyu anapewa hadi mnyumbani. Hawa wachungaji hawa kila siku nawaambieni, embu fikiria mwanangu. Afu ujue mchungaji kamaini kwa sababu kakaa mbele. Afu unajua wachungaji wako wanawajuaga wafuasi wao wote. Pengine mchungaji anakuwa atoagi sadaka. Kwa hivyo kamind, angekuwa anatoaga maokoto kanisani asingechezea vibao ujue. Eh? Wachungaji hawa mwanangu wanaishi maisha mazuri kwa ajili yenu nyinyi waumini. Na hakuna hata siku hii watawapatia lifti. Eh? Embu angalia video yake nyingine hapa, angalia.
Lete hiyo sadaka. Lete.
Maokoto.
Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this?
Yani mutasanuka lini? Mutaona mwanga lini?
Eh?
Eh?
Eh? Ya nani hii?
Munafagilia sana dini.
Hawa wote. Hii. Hii. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games.
Yaani nyinyi mna matatizo gani lakini? Waumini, muna matatizo gani? Eh? Kwani huwezi kusali moja kwa moja, huwezi kumuondoa midulimani ukamwabudu Mwenyezi Mungu moja kwa moja mpaka upitie hawa wachungaji wa mchongo hawa? Eh? Munapigwa hela kila siku, maskini na dini mpaka lini? Muna matatizo gani? Kwa nini hamutaki kuface reality ya maisha? Matatizo yanayosababishwa na binadamu yanatatuliwa na binadamu, sio Mungu. Eh? Face reality. Tafuta suluhisho, acha kufocus na matatizo, acha kusubiria miujiza. Angalia mnavyodhalilishwa sasa hivi. Huyu ni mtu ambaye anajiona kama Mungu jue. Na ndo viongozi wengi wa dini hawa, wachungaji wa mchongo, maprofeti hao wote hawa ndo tabia zao, mapasta pasta. Yaani wanajikuta wamefika. Gademit, toka magetoni ndo logo, utachagua unatoka kiakili au kimwili, yaani chaguo ni lako. Na ndo nimeondoka.